Kwa tathmini yangu naona tumefanya vizuri zaidi. Naomba niwapongeze sana kwa mafanikio haya, lakini pia niwashukuru kwa kujituma kwenu na kujitolea kwenu. Mazingira ambayo yamewafanya mshiriki kwenye michezo hii si rafiki sana kwa maana ya uwezeshaji kifedha, bajeti hata haikutosha. Na kipekee ni shukuru serikali ya wanafunzi kupitia spika na bunge lake kwa maamuzi hayo na kuona umuhimu kwamba wachangie kiasi fulani ili angalau wengi zaidi waweze kushiriki. Huu ni moyo wa ungwana na unaonyesha nia njema ya uongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini hasa nyinyi ambao mmefanya mazoezi na kuweza kushiriki. Tulikuwa tunaambiwa yule mwenzetu amekimbia mbio kadhaa na zote kashinda, lakini nimewaona kina dada wale wamekimbia nao wameshinda, wamecheza soka wakaibuka washindi pia, na hayo makombe mengi sana ambayo mmeleta. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao wa kijamii kule, alinipa habari mkuu wa idara kwamba tumefanya vizuri, iko hivi, lakini nadhani nilisoma haraka. Lakini sasa wakati wa kupokea hapa medali zile nilivyovalisha mara ngapi na yale makombe nimepokea mara ngapi, hiki ni kitu kikubwa. Na niungane na kaimu naibu makamu wa mkuu wa chuo taaluma kwamba kwa kweli chuo kina kila sababu ya kutafakari namna bora ya kuweza kuwezesha michezo kwa pande zote mbili, watumishi hali kadhalika wanafunzi.
Na hatimaye tumekuja na ushindi ambao umeleta historia mpya, umeandika historia mpya na umeleta tafsira mpya kabisa katika chuo chetu, ambapo imechangia sana ya sisi kutangaza chuo chetu. Tunatoa shukrani hizo. Mwisho tunatoa shukrani za dhati kwenu ninyi. Sisi tunawaona ninyi kama mashujaa, mbali na uwakilishi, lakini tunaona ninyi ni mashujaa, kwa kuwa pasipo ninyi kushiriki kwa asilimia hizo, basi ushindi huu kuitangaza chuo kwa namna hii ingeshindikana. Yote na yote tuna nafasi ya kutoa shukrani nyingi, lakini tumeona tutoa hayo kwa mustakabali. Tunaamini baadhi wataondoka, lakini wale ambao wako, embu ujuzi ule uliokuwa nao, tamani kumwachia mwingine ujuzi ule. Isiwe tu ni baada ya ninyi kuondoka mkaondoka na ule ujuzi. Pale mtaalamu wa misuli pale kaka yetu Evans, embu mtraini mtu kwa muda huu. Kaka yetu mkubwa hapa ambao ananyumbulika kwa mara kadha kadha, kaka yetu Filipo, kiungo maridadi asiyefanya makosa hata dakika moja. Embu tamani kuwafunza wengine, embu tamani kuwafunza wengine kwa faida ya jamii na taifa letu kwa ujumla.
Mi naitwa Hussein Hassani Laiza, ni mkuu wa idara ya michezo na burudani, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Tulishiriki michezo ya vyuo vikuu Tanzania ambayo ilifanyika kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20 jijini Dodoma, na tuliweza kushiriki michezo mbalimbali. Katika michezo hiyo tumeweza kupata mafanikio makubwa. Tumeweza kushinda michezo ya makombe karibia michezo 11 na tumeweza kushinda michezo ya medali karibia michezo 13. Kwa hiyo michezo hii imekuwa ni yenye mafanikio sana kwa chuo chetu, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Michezo gani ambayo mmefanya vizuri?
Katika michezo karibia yote tulioshiriki tumefanya vizuri, isipokuwa kuna michezo ambayo tumeshika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Mchezo ambao tumeshika nafasi ya kwanza, kuna hii michezo ya makombe, basketball wanaume, tumeweza kushika nafasi ya kwanza. Tumeweza kushika pia nafasi ya kwanza kwa mchezo wa netball wanaume. Huu ni mchezo ambao tumekuwa tukiongoza kwa miaka yote, hatuna mpinzani na tulienda tukiwa washindi na tumeweza kutetea kombe letu. Aidha, tumeweza kuwa wa kwanza katika upande wa pool table team, tumeweza kuwa wa kwanza katika upande wa pool table wanawake, lakini tumeweza kupata gold medal kwa riadha mita 5000 wanaume, mita 1500 wanaume na wanawake, Mita 800 wanaume pamoja na relay upande wa wanawake tumeweza kupata gold medal. Mungu kwa kweli sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hili, lakini siri nyingine ni kwamba sisi tumekuwa tukifanya michezo kama sehemu ya masomo yetu. Michezo Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi inafanyika mwaka mzima, hatungojei TUSA ndio tukaanza kufanya michezo. Sisi wanafunzi wakifika hapa wanaanza kufanya michezo. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa sisi kuweza kuwatambua wanafunzi wenye vipaji mbalimbali na tukaweza kuwakusanya na kutengeneza timu. Lakini tumekuwa tukipata support kubwa sana chuoni kutoka kwa management ya chuo. Kwa kweli imekuwa ikitusupport sana inapokuja katika swala la michezo, kwa sababu viongozi wetu wao wanaitambua michezo na wao wanaishi michezo, ni wana michezo, wanafanya michezo. Ukifika asubuhi utakuta VC, DVCs wako kule jogging. Kwa hiyo tunapoenda katika masuala ya michezo wanaishi michezo na wanatambua michezo. Kwanza kupitia ligi kuu kama ulivyosema, hichi ni chuo pekee Tanzania ambapo ligi kuu imepata bahati ya ligi kuu kuchezwa ndani yake. Kwa hiyo tunanufaika kwanza, chuo chetu kinatangazwa kupitia michezo, lakini kupitia ile ligi kuu inaweza kutupa moral. Unajua vijana wanapowaona wachezaji wanakuja, wanafanya mazoezi, wanawaona, wanapata ile moral kwamba okay, na sisi tunaweza siku moja tukafikia kiwango kile pale. Lakini tunaendelea kuangalia ili tufanye mazungumzo na hii timu ya polisi kwa ajili ya kupata mazoezi pamoja nao kwa kipindi fulani fulani ambacho watakuwepo, at least tukafanya mazoezi nao. Nadhani kuna vitu ambavyo wataweza kujifunza, lakini pia huwa wanakuja polisi kuangalia na kujaribu kutambua vipaji ambavyo tunavyo.
Kwa majina anaitwa Zera Daniel Mwamatenge na soma Mfedi 3. Mimi nimecheza michezo mitatu. Nimecheza mchezo wa netball, nimecheza basketball, lakini pia nimecheza football. Na katika michezo hiyo, football tulikuwa mshindi wa tatu na netball tulikuwa mshindi wa pili. Nadhani ni ile spirit ambayo wachezaji wanakuwa nayo kutoka ndani ndio kitu kilichotusaidia sisi kufanya vizuri, kutokukata tamaa. Haijalishi tunacheza tuko wachache michezo yote, lakini ile kutoka ndani kupenda michezo ndicho kitu kilichosaidia sisi kufika pale tulipofika. Michezo ni zaidi, yani ni maisha naweza nikasema, kwa sababu kila unachokifanya, kwa sababu michezo safari, yani sasa hivi imekuwa kama ajira, lakini pia michezo inaimarisha afya koo na yani jamii, yani ijitahidi kuhamasisha watoto, vijana, hata wazee pia katika kufanya michezo mbalimbali katika kujifanya kuwa fit.
Kwa majina anaitwa Isa Ahmed, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika ambaye nilishindana mashindano ya TUSA katika mchezo wa riadha ambapo nilishiriki michezo minne, mita 400 relay ambapo tulikuwa mshindi wa pili, mita 800 ambapo nilikuwa mshindi wa kwanza, mita 1500 nilikuwa mshindi wa kwanza na mita 3000 nilikuwa mshindi wa kwanza. Na kizuri zaidi ni kwamba ushindi huu wa mita 5000 ni kwamba kwa muda wa miaka mitatu kuanzia mwaka 2017, 18 na 19 ulikuwa unachukuliwa na DUCE, lakini mwaka huu tumeweza kuleta kwetu. Kwa hiyo tunao asili ya ushindi huu ni kwamba tumefanya mafunzo trainings za kutosha, lakini pia tumefanya mazoezi na tumetumia uwanja wetu kwa sababu uwanja wetu kidogo una advantage, una sehemu ya kufanyia mazoezi ya riadha na mashindano. Kwa hiyo kupitia ule uwanja ambao tumeufanya umeweza kutusaidia kupata mafanikio hayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.